Karibu tena kwenye ulimwengu wa siasa, mtazamaji wangu. Hii ni recap na hapa tunazungumzia pure by election ya OLKALOU. Nina mambo mengi sana ya kukufahamisha kutokana na vitu vingi kabisa ambavyo vinaendelea huko OLKALOU. Kwa hiyo ninachokuomba ni baki na mimi mwanzo mwisho. Kindly subscribe kwa wale ambao bado, like the video. Ukilike video hii hapa utakuwa umenisupport sana. Tutapitia taarifa ya kushangaza kutoka tume ambayo inasimamia masuala ya uchaguzi, that's IEBC, lakini pia vile vile Rigathi Gachagua anazungumza akiwa Wamunyoro kuhusu OLKALOU, Methu, pia vile vile kukamatwa. Taarifa hizo zimetoka kabla ya uchaguzi ndogo hiyo ya OLKALOU, lakini pia vile vile tutapitia Citizen TV na clips zao za ndani kabisa ambazo zimetuonyesha kweli kuna vitu vingi vya ndani ambavyo vinaendelea kule OLKALOU, na ukiachana hiyo pia tutagusia UDA inavyochezwa na vitu ambavyo vinafanya Ruto anakuwa na uoga sana na uchaguzi mdogo huu ambao unakuja, na tutamalizia na candidate wa DCP ambaye for the first time naona kitu tofauti kabisa. Yaani hata nimeshangaa nikasema kweli kama ni kitu ambacho kinaweza kikafanyika kwenye constituencies zingine, tunaweza tukapiga hatua sana. Lakini hata kabla sijaendelea, mtazamaji wangu, ni kupe taarifa ambao maybe kuna wengine hawajapata. Siku mbili zilizopita tulimpoteza mama yetu bwana Emma, na kwanza kabisa nilishasema na nataka kurudia, asanteni sana Team Double Updates na kila mtu ambaye alikuwa ananisaidia kuhakikisha kabisa mama hapa namwangalia toka mwaka 2023. Bwana, mmekuwa na mimi kwenye safari hii hapa. Tumefanya mambo mengi, yani when it comes to dialysis mlikuwa pale, when it comes to madawa zake mlikuwa pale, hela hata transport hizi hapa watu wame support sana, watu wengi sana hapa Double Updates wameni support sana kuhakikisha kabisa Emma anapata usaidizi. Na niseme hata juzi hapa jamani, mlinisaidia sana hata kwenye kupata zile nani oxygen. Alisaidika sana mama, kwa sababu nakumbuka kupumua ilikuwa tena zoezi kubwa, ilikuwa shida sana, na ikawa inatakikana oxygen, kwa sababu tena kuingia hospitali kutoka bwana, tumeshaingia sana tukatoka sana, yani ikawa pesa tena inakosekana, so oxygen alikuwa anatumia mara kwa mara. But again siku mbili zilizopita usiku kabisa saa 5:30 kuelekea saa 6 tukampoteza mama, na kiukweli ilikuwa ni moment ngumu sana, kwa sababu usiku ule nakumbuka tukizunguka na mwili tukitafuta mochari, tukaenda Kenyatta, sijui wale sijui vipi hawakubali sijui mwili ama sijui ndo wanakubali wanaokufa pale ndani, I don't understand. Tukaenda Mbagathi, hiyo ilikuwa ni usiku hiyo, tunazunguka sana, ikabidi tuende mpaka nani Chiromo pale ndo akatukubalia, tukaacha mwili pale and anashughulikiwa hata sasa hivi tunavyozungumza anashughulikiwa. So bado naomba support yenu ndugu zangu. Safari ndo hii na ndo ni ya mwisho kabisa. Mama tunampeleka nyumbani kabisa huko kwetu huko Siaya, anaenda kuzikwa kule na sasa hivi tunafanya tunashughulikia, sorry, transfer ya mwili tupeleke kwenye mochari ambayo iko karibu na nyumbani, kwa sababu Chiromo ni a bit expensive, then kutransfer mwili sio expensive kama kupeleka body nyumbani, sio kama tunaelewana. So you can imagine wale ambao wanatusaidia kutransfer ambao nishaongea nao wanataka 40,000 kutoka Nairobi mpaka Siaya. You can imagine over 400 kilometers. Wametuachia sana, ni mmoja kati ya watu ambao pia wamekuwa waki tu support sana, so wamekubali kutusaidia kutransfer mwili kupelekwa kwenye mochari ya nyumbani ambayo itakuwa karibu na nyumbani, na pia hatutaki kukaa sana kwa sababu mama amehangaika sana na ugonjwa. Amehangaika sana na ugonjwa, kidneys zote zilifail, heart ikawa na problem, kupumua ikawa vigumu, ikawa vigumu sana kiukweli, but nawashukuru sana ndugu zangu, but again kwa safari hii hapa naomba bana tuimalize sote hapa. Kwa mtu ambaye ana kitu chake ambacho angependa kusupport sehemu yoyote ile, tuna shughulikia transport hiyo, sanduku yake na mambo mengine familia itashughulikia, tutahakikisha kabisa inashughulikiwa. But again nawashukuru ndugu zangu, nawashukuru sana, support yenu imeonekana, hata kama ndio hivyo tumempoteza, but mmeni support sana kwenye kuhakikisha kwamba mama anakuwa vizuri kwa muda huo ambao alikuwa anapumua bado, au sio? So yeah, bado nitaendelea kuwapa update sehemu tutakuwa tumefikia. So far sasa hivi Chiromo atakuwa kama siku 7 hivi. Yes, kwa hizo siku 7 tayari kuna watu hapa washajitolea vizuri sana, tutalipa pale mochari. So sasa hivi tunapambana kupata transport ambayo ni 40,000 ambayo itatusaidia kutransfer mwili mpaka mochari ya nyumbani huko Siaya, then na sanduku ambao tunahitaji kama 25,000, then mengine hayo sasa familia, kwa sababu na nyie pia bwana, sitaki kuwapa mizigo mizito sana, na nyie bwana mmesaidia toka mwaka 2023 bwana, mmesaidia na nyie pia bwana, mimi nawashukuru sana, au sio? So yeah, details ndio hizo hapo kwenye screen and I hope tutaimaliza vizuri sana. Sasa kwenye recap nianze na taarifa ambayo amekuja nayo tume ambayo inasimamia masuala ya uchaguzi, that's IEBC. Kwa namna fulani wametuingiza baridi ya IEBC kuhusu OLKALOU and I'm like, ah, hapa tutatoboa kweli jamani, wasilete vurugu, kwa sababu IEBC wanasema ikitokea kwamba nani vurugu imekuja, yaani vurugu tu ikiletwa, uchaguzi ndio inakuwa postponed. Sasa hata kuwa postponed sijui ni mpaka lini. Sasa tujui kama inaweza ikabaki hivyo hivyo, but again we were like, ama washaona kabisa kunaweza kukatokea ushindi mkubwa upande wa DCP, so wakaamua kututolea hii taarifa ndo in case vita itokee ambayo inaweza ikapangwa na watu iwe postpone hiyo uchaguzi mdogo. So hebu kwanza pata taarifa hapa kutoka TV47 ndo tuendelee.
Ethekon has warned that the commission could postpone or cancel the OLKALOU parliamentary by-election if violence, voter bribery and breaches of the Electoral Code of Conduct continue. Ethekon said the commission has received reports of night-time campaigns, voter bribery, misinformation and the use of suspected goons during the campaigns. He said that IEBC has dispatched teams to investigate the allegations and will summon anyone found to have breached the code of conduct. He warned that while the commission is committed to conducting a free and fair election, it will not hesitate to postpone or cancel the poll if conditions do not allow for a credible exercise. And of course, crossing over to that side for more details, we have currently speaking the Deputy Chief Justice Philomena Mwilu, of course, highlighting all the matters on the same concern. So let's cross over to that and listen in.
The election presents new and unique challenges. Reflecting on our past processes and decisions, as we are doing today, enables us to sustain this journey of improvement. The gaps in our laws, institutions or procedures thrown into relief through these publications and the discussions around them will provide an opportunity for improvement, for proactive mitigation measures, administrative, regulatory, and statutory. In this way, we divert and resolve disputes before they get to court, whilst simultaneously shaping the conduct of future elections. An institution is strengthened by its stability to learn systematically from previous experience. This stammering of mine. An institution is strengthened by its ability to learn systematically from previous experience. It is important to honestly examine our successes, confront our shortcomings, and continuously improve the manner in which we discuss our constitutional responsibilities. Today's launch is such a process, particularly for the IEBC, transforming institutional experience into institutional knowledge. And as we move forward together, it is paramount that institutional independence is just jealously protected and deliberately maintained. Every electoral dispute presents
And now to a development.
Ndugu zangu, hapo tunaomba Mwenyezi Mungu bwana, Vurugu isitokee, kwa sababu kama ikitokea watakuwa na furaha sana ya kuipostpone uchaguzi huu hapo, kwa sababu wanajua at the end of the day DCP inafanya vizuri, na unajua hii hapa tunakuja second half. First half mliona kilichotokea kwenye nomination. UDA sijui walipata sio wapiga kura ngapi, but again DCP ilifanya vizuri sana. DCP ilifanya vizuri sana, yani ikitokea UDA inapata ushindi, yani watu wengi hata watashtuka, watashangaa like watakuwa wamepataje ushindi huo? Ndo swali ambalo watu wengi watakuwa wanajiuliza. But again hii hapa ndo itakuwa kama kiboko, umenielewa, kwa opposition iwapo UDA itapata ushindi. Kwa sababu gani? Hii hapa tushazungumzia sana, na mimi mwenyewe nishakuwa miongoni mwa watu ambao nina wasiwasi na by election zote hizo ambazo zimefanyika kwenye constituencies tofauti tofauti, kwa sababu wamekuwa wakishinda UDA kwenye hizi constituencies and we are like wanapataga vipi ushindi hawa watu? Mbona kama they are unpopular but at the end of the day they are elected, yani kabisa wanapata nafasi kwenye hizo sehemu. Kivipi? Waga inatokea vipi hiyo? So yeah, kitu ambacho tunaomba ni kusitokee vurugu yoyote, watu wasipigane, watu wasivurugane, wacha tuendelee hivyo hivyo, watu wapige kura zao poa, watu wabadilishane maneno, lakini when it comes to vita hapana, kwa sababu IEBC tayari ishawaonya, ishawaambia kwamba hey, mkijaribu kupigana hapa hakutakuwa na by election, watapostpone na hatujui wanaweza wakapostpone mpaka siku gani. Na kutokana na namna ambavyo DCP inalemea UDA pale, jamani, tusije tukaleta shida hapa, mambo yakaharibika completely, ikawa bwana tena hatuendi election. Wakati kama ikitokea DCP ikipata nafasi pale, itakuwa ni sign nzuri ya, itakuwa ni sign nzuri sana kwa opposition na sehemu ambazo zinaaminiwa kwamba Ruto hawezi kutoboa, na miongoni mwa zile sehemu ambazo tunaamini inaweza ikawa vigumu sana kwa William Samoei Ruto ni OLKALOU. So tuombe Mungu na sisi wenyewe tujitume kabisa kuhakikisha kabisa amani inakuwa too much, hakuna mambo ya vita hapa waje waka avuruge uchaguzi. Ukiachana na taarifa hiyo ya IEBC, tunakuja kwa Riggy G. Ukizungumzia Riggy G unazungumzia DCP. Na kwa sababu tumezungumzia DCP hatuwezi tukakosa kuzungumzia Riggy G. Rigathi yuko pale Wamunyoro na amekuwa akizungumza mambo mengi sana kuhusu OLKALOU na vitu vingine tofauti. Sasa hivi tufocus kwa OLKALOU. Riggy G anajiamini kiasi cha kwamba hiyo shughuli ya kufanya campaign pale ameachia Methu. Yani anasema vizuri kabisa kijana wake kamwachie ile kazi ya kupambana na nani? Na akina William Samoei Ruto pale OLKALOU. And ni advantage kubwa sana kwa sababu kama akifanikiwa Methu atakuwa ni mtu mwingine tofauti sana na anaweza akapambana hata na akachukua hata nafasi ya ugavana. You never know. Kwa sababu Methu anasikilizwa sana, ni miongoni mwa watu ambao wanafanya vizuri sana kwenye chama cha DCP na ndio maana hata Rigathi Gachagua anamwamini pale na watu wanamkubali pale. So wacha tusubiri tuone itakuwaje. Rigathi Gachagua alizungumza maneno haya.
Ruto akimaliza mali yote ya umma, ile mali imebaki ni yenu. He'll come for you. Mimi nitajaribu kusaidia nyinyi pahali nitaweza. Nikishindwa kumfukuza, mumekwisha. Eh? Mtanisaidia? Mtusaidiane? So mimi niseme maneno iko namna hiyo. Si ndio? Wacha kwanza tunyoroshe pale OLKALOU. Pale. Pale amemwaga pesa. Hata hakuna change. Ukitaka chai ni 1000. Wewe ukunywe chai 1000 pahali utashibia uende. Pombe ukilipa 1000. Ukitaka maandazi 1000. Pale ameweka, amelete mpaka gari ya moshi. Jana amelete meli. Eh? Pale kila barabara nawekwa murram. Pale pesa inapeanwa kila mtu 10,000. Sasa tunauliza Wakenya wengine, kwani hii Ruto anabeba nyinyi ufala namna gani? Wewe bwana Havi. Akienda hapo Western anapatia Waluhya 200. Akija Mlimani anapeana 1000. Kumekuwa by election Emurua Dikirr kwa Kipsigis. Hakujenga barabara, hakupeleka gas, hakuweka stima, hakufanya chochote. Akija Kikuyuni analeta mambo kubwa kubwa. Lazima Wakenya wengine waanze kujiuliza, kwani nyinyi Ruto anabeba nyinyi ufala kwa nini? Na hii Wakikuyu hata wakifanya hiyo mambo yote wanasema ni one term. Si ndio? Sasa pale ndege karibu zinagongana kwa hewa. Mpaka tunauliza IG atafute base commander Awekwe huko kwa hewani to manage traffic. Mandege pale nazunguka OLKALOU, hatujaona kitu kama hiyo tangu dunia iumbwe. Magari maprado ni zaidi ya 1000 pale, malodging mpaka bei imepandishwa kwa sababu sasa manyumba ni kidogo, mpaka manyumba ya watu imekuwa converted into lodgings. Sasa watu wanahama wanaenda kwa nyanya yao, nyumba wanakodisha watu ya Kasongo. The economy of OLKALOU has really grown. Pale mtu mwingine alikuwa na butchery, alikuwa anachinja ng'ombe tatu kwa wiki. Ameniambia kila siku anachinja ng'ombe mbili, anachinja ng'ombe 14. Wanaume wakule nyama wale wamekuja kusaidia Ruto. Pombe pale inaletwa na matrela mpaka whisky na nini, eh? Wale wasichana wale wako tabia mbaya kutafuta vile wanajisaidia, sasa wameenda pale, eh? Si unajua vile nakuaga wakati ya chai pale, unajua kuna hii wasichana wetu ambaye wanahangaika tu hapa na pale, wakati iko tea bonus wanahamia huko. So hii wasichana yote ya Nairobi wamehamia wapi? Sasa hiyo OLKALOU sijui tutakaa namna gani, mpaka wale constituency jirani ya Oljororok, ya Kipipiri, ya Laikipia West wanasema Mwenyezi Mungu, si pia utusaidie uchukue mjumbe wetu ndio Ruto alete pesa wapi? Hapa kwetu. Sasa tumefika, Ruto ameharibu siasa ya Kenya to an extent people are wishing death for their member of parliament, so there is a by-election. Na hii pesa yote ni ile ameiba ya Kenyatta National Hospital amemwaga OLKALOU, ya SHA amemwaga OLKALOU, ya kwamba watu jirani wanaomba mheshimiwa yao akufe, kuwe na uchaguzi ndio pia wapate pe. That is how low our politics have sunk. Lakini I want to assure you, mimi nimeongea na hiyo watu ya OLKALOU, na mimi hata bado enda huko Methu, ile kijana yangu amenyorosha hii Kasongo, na si alimwambia Methu put Kasongo on notice. Siku alikuja kwa mazishi akamwambia Kasongo, wewe mimi nakuheshimu, lakini mimi nilimwambia Methu, hii soprano ung'ang'ane na soprano, hapana kilo yangu hiyo, ni mtu ya kung'ang'ana na Methu. Mimi hata
Lakini pia talking about Methu nimeona amezungumzia swala la yeye kukamatwa. Ameshapata taarifa hizo kwamba wanapanga kumkamata before uchaguzi wa OLKALOU, na yeye mwenyewe amesema yuko tayari, na anamwambia kabisa William Ruto kama yeye ni mwanaume aende akamkamata. Ashasema mpaka location ambayo yupo. So kama Ruto anajihisi kabisa anaweza kama mwanaume tosha, aende akamkamate John Methu. Lakini mimi kwenye upande wa kumkamata John Methu naweza nikasema kitu kimoja. Sasa hivi ukimkamata John Methu utakuwa umeharibu. Kwa sababu wale watu, kuna watu wengi sana wanampenda pale. Sio, can imagine umeenda umemkamata mtu kama yule ambaye tayari anasikilizwa, anapendwa vile. Sasa ndo utakuwa umeharibu zaidi. So ili hata umwache afanye vitu vya kwake, usimkamate. Na najua hata serikali hivi ni vitu ambavyo wanavijua. Sio vitu eti vya kuanza kuwafundisha kwamba mkimkamata itakuwa ni hivi. Wakimkamata wao wenyewe wanaweza kawa tu wana sababu zao, but they know very well kwamba huyu mtu sasa hivi tukimweka ndani tunaweza tukawa tumeharibu kila kitu. So the best thing ambao wanaweza wakafanya hapa serikali ni kumwachana au kuachana naye, kwa sababu at the end of the day si ni siasa na wanabadilishana maneno, na kuna upande huo mwingine wa UDA wanabadilishana, wanatupa maneno, upande huo mwingine wa DCP wanatupa maneno. Masuala ya kukamatana hapa itakuwa ni vigumu sana, kwa sababu hata wenyeji watakuja kusema kwamba oh, kwa hiyo naye mmeanza kutumia nguvu eh? Mmeanza kabisa kutumia nguvu ili muhangaishe watu na nini na mambo kama hayo. So haya ni maneno ambayo alizungumza Methu kuhusu kukamatwa kwake, but kulingana na alivyokuwa anaongea, hata yeye mwenyewe anajua kabisa hapa hakuna kitu hapa kwenye kukamatwa. Hii ni story nyingine ambayo haiwezi kufanyika. So msikilize hapa Methu ndo tuingie Citizen.
Ambiwa ati Kasongo anasema ikifika Wednesday ati watakamata mimi. Sasa mimi nataka niseme hivi, nasema kwa Kiswahili, niko hapa Nyadundo. Kasongo kama anataka kunikamata mimi niko tayari. Mimi nilishakwambia Kasongo, nataka nikirudia nikiwa hapa. Mimi John Methu, senator wa Nyandarua, mimi nilijipeana na nimejipeana kwa niaba ya Ruriri.
Wakati it is our community, I can forfeit anything. I can forfeit anything, including my own freedom, including my own life. Kwa hivyo, you are just blind nonsense. Na mimi naambia huyu Kasongo, wewe kama ni mwanaume, wacha kujificha nyuma askari. Tokea uonane na wanaume wengine. Mimi nilikwambia ukiwa, mimi nakuheshimu lakini kawe ariwe Ngai, mimi nakuheshimu lakini kama uko na nguvu, nishike leo, kesho, kesho kutwa. Na kama uko na nguvu, ushike hii watu ya Ol Kalou. Mimi nilikwambia wewe Kasongo, hata ukishika watu 72,000 wa Ol Kalou, ibaki mtu mmoja peke yake wa kupiga kura, mtu mmoja, mtu mmoja, mtu mmoja peke yake. Ukiwa umekamata kila mtu wa Ol Kalou, huyo mtu mmoja ataenda apigie kura Sammy Douglas. And you can do nothing about it. You can do nothing about it. Ingĩgaciara mwana hane Ruto. Ingĩgaciara mwana hane Ruto. Ingĩgaciara mwana ngamũhihinya maitho anjererie kĩgi kana ngamũikie rũĩ rwa Thagana. Arĩo nĩ ng'ang'i ndikanone mĩtugo take rĩngĩ. Bas, na huyu ni MCA wa Lakeview Ward. Mpigeni makofi. Na
Alright, so let's wait and see, tunasubiri tuone kama itafanyika hivyo. But in the meantime tuingie Citizen kidogo. Citizen wametuandalia taarifa fulani ambayo imenyooka sana, taarifa kuhusu Ol Kalou na mambo mengi ambayo yanaendelea, namna ambavyo ugawaji wa fedha ilivyo, ukiachana namna ambavyo watu wanagawa au wanapewa pesa, kuna upande huo mwingine ambao sasa watu unakuta mtu sijui ana kofia ya UDA, yani pesa, yani huko, yani mambo ni nzuri sana, mambo ni nzuri sana. Na kuna kitu mimi nataka kusema kuhusu Ol Kalou. I think watu waione kwanza video ndo awe na copy ya kitu ambacho kinaendelea pale, kwa sababu maisha imeshakuwa mazuri sana. Nimeona wamefanya coverage kwenye hoteli fulani pale, na yule mama kwenye hoteli anasema namna ambavyo bana biashara imenoga sana, watu wanaamka asubuhi, watu wanaamka asubuhi sana kwenda kukula na nini, yani biashara inaendelea vizuri, pesa ipo yani. Hebu msikilize hapa kwenye hii taarifa ya Citizen ndo niseme ambacho nataka kusema kuhusu kinachoendelea.
Yulanzale is our sign language interpreter. The Ol Kalou by-election has turned into one of the most expensive political contests in recent memory, with reports of widespread cash handouts as rival political camps scramble to win the voter support. Nakuru Town East lawmaker David Gikaria yesterday acknowledged spending 1.2 million Kenya shillings on what he described as voter facilitation exercise. As Emmanuel To now tells us, the usually quiet town of Ol Kalou has been transformed into a campaign hotspot, with many locals putting their daily activities on hold to cash in on the flood of money being splashed ahead of the July 16th by-election.
At 7 a.m. in Tumaini Town, Ol Kalou, the impact of the high-stakes by-election is already visible. Helen Wanjiru welcomes us into her small eatery, busy preparing breakfast for early customers. She is cooking using an LPG gas cylinder she received at a political campaign event 2 days ago. Wanjiru says business has boomed since campaigns intensified ahead of the July 16 by-election.
Pesa ile iko huku kidogo kabisa, 1,500, pesa ni mingi kabisa. Tumekula kukula. Tunasema saa hii kampeni iendelee iende mpaka Disemba.
Wanjiru tells us that her debtors have reduced courtesy of the big money in circulation.
Nilikuwa najaza kitabu ya kukopesha, lakini saa hii ai wanalipa asubuhi wakienda kazi. Na mtu akifika kwa shamba asikie nini, kuna watu wamekuja serikali wanaacha majembe mahali wanalima, wanatokea.
Outside her hotel, a small crowd waits for campaign trucks making their rounds across the constituency.
Eish, siku hizi inaanza hadi saa 9 ya usiku. Kaa leo nimetolewa kwa blanketi nikiwa nimeenda.
Some of Mideva's jobless peers have devised crafty ways to cash in on the campaign season.
Sasa unajua serikali imetufungulia hoteli, imetufungulia hoteli. So mimi nikiwa nimevaa kofia ya DCP juu, watu wa serikali wakiingia ni kutoa tu, naingia kwa mkutano ya
Mi sitaki mtu, mi nataka maendeleo. Nasema two term juu president bado ndio atakuwa kwa kiti. Hata tukipea nani, president ni nani? Ni Ruto.
It's not just villages and towns, farms have also been deserted. In normal occasions, you'd find several workers already hard at work at this point, but there's only one today, right there, because of the campaigns.
Hata huyo mmoja ni vyenye haelewi ni nini kinaendelea, lakini mwenye anaelewa hata hawezi kanyaga, kwa sababu hata anakuuliza unamwajiri afanye nini, na anapata hata kama 2,000 kwa siku. Pande hii ni pesa, pande hii ni pesa. Mpaka sasa watu wanakaa kama wenda wazimu hapa.
Wachira says the campaigns are also boosting household incomes, with breadwinners working extra hours to earn more.
Bibi na bwana hakuna, kwa sababu bibi analauka usiku au hata halali, kwa sababu kuna hiyo mikutano ya usiku usiku.
And as night falls, entertainment spots spring to life. Residents trade their daytime routines for an evening of revelry, filling bars and restaurants across the town. The scale of campaign spending came into sharp focus after Nakuru Town East MP David Gikaria admitted spending over 1 million shillings at a political event on Tuesday.
I had to go home and get another 800,000. Jana peke yake hapa kwenu nilitumia 1.2 million.
There are only 5 days left before the end of the campaign period here in OLKALOU constituency. And as time ticks, the more the residents continue to reap big from the goodies from the government and some from the opposition. Emmanuel Too, Citizen TV, OLKALOU constituency, Nyandarua County.
Sawa sawa. Sasa mimi nilitaka kusema hivi kuhusu taarifa hiyo. Pesa ipo. Ehe, pesa inapatikana na sio sehemu zote, ni OLKALOU. Mbona wanataka kupata nafasi? Unaona, eh? Walishajua kabisa ndo uwe top lazima unapata nafasi, yani wewe kama mwana UDA wao wanaamini nguvu yao ni kwenye kupata nafasi mbalimbali tofauti tofauti, na OLKALOU inakuwa moja kati ya sehemu ambazo wameamua kuinvest heavily ili wapate nini? Ili wapate hizo kura, wapate nafasi. But again nataka niseme, simaona pesa iko. Sasa jiulize kwa nini constituencies zingine zisikuwe hivi ambavyo huku kwingine kupo. Kwa sababu ukweli ni kwamba wanasemaga hakuna pesa, na hii inatoka wapi? Hii wanatoa wapi? Yaani kama Ruto alitaka kuwa mzuri, aonekane mzuri, si ilikuwa rahisi sana? Wewe chukua pesa, watu wawe wanapewa. Unaona zile constituencies ambazo zina support Ruto. Kuna kitu waga wanasema hapa kwamba wewe support serikali upate maendeleo. Hey, kama ingekuwa hivyo, si wanapeleka maendeleo OLKALOU sasa hivi? Hata Riggy G umemsikia akisema huku mambo ni mazuri sana, huku pesa inatembea kama kitu kingine. Pesa zinatembea kweli kweli. Ndo mimi nilikuwa nasema hivi, pesa inapatikana but ina depend ni kwa nini unapeleka pesa. Sasa hapo anataka nafasi na haiwezekani hizo sehemu zingine. Na kama anajua vitu vikipelekwa vizuri vizuri ndo wanaweza wakapigiwa kura, mbona wasizipeleke hizi sehemu zingine? Na mbona hata wanazipeleka tu wakati wa uchaguzi? Wangeamua tu kupeleka hizo pesa kwenye constituencies ambazo zina support William Ruto. Hao wengine wangekuwa na say kwa sababu tayari wangekuwa wanafanya development. Peleka gas, peleka sijui boat, peleka sijui stima, peleka nini. Vitu vinapelekwa, pesa wanagawanishwa, wanapewa. Unaona, eh? Kama wangekuwa wanafanya hivyo, mtazamaji wangu, mambo yangekuwa yamenyooka sana. Mambo yangekuwa yanaenda vizuri, but ndo hivyo. Inafanyika kwa sababu wanataka nafasi, si tu kwamba wanataka kufanya kazi. That's it. Hata wakimaliza uchaguzi sidhani kama bado hizo pesa zitakuwa wakimaliza tu uchaguzi hivi sidhani kama wanaweza wakarudi na hizo maboats na ni kwanza zinaweza zikabebwa zikapelekwa sijui wapi.
And that's what's happening. Nataka tuendelee tukimalizia malizia. Mimi naamini UDA inachezwa, lakini tusidanganyane. UDA inachezwa na tena inachezwa vizuri sana. Nimeona videos nyingi sana wakichoma vitu vya UDA, lakini at the same time nimeona watu wakisema hizi vitu ambavyo mnaviona vizuri bwana sio vitu vya kutushangaza. Sio wanaletewa nini, sio wanaletewa hivyo, ni vitu vya kawaida sana na sisi hata hatuwezi tukashtuka kwa sababu wakileta tunachukua, but sisi wenyewe ndio tunajua tunaenda kupiga kura wapi. And I think video hizi hapa zinakuonyesha the exact thing ambayo mimi nazungumzia.
Ground iko namna gani?
Halo.
Ground iko namna gani?
Ground iko mzuri.
Nasikia barabara umetengenezewa, stima.
Ah, hiyo ni kawaida. Kutegezewa hiyo ni kawaida ya serikali kutengeza kabisa.
Lakini mambo ya kura?
Ah, mambo ya kula unajua ni siri ya mtu na ni kijana wetu tuko naye na ako hapa tu nje. Hiyo ni aje?
Classmate yangu, my classmate.
Classmate.
Tumesoma na yeye.
Sasa unaona kama mtapata percentage ngapi hivi?
Eh?
Itakuwa kama ile ya Kipipiri?
Itakuwa 99.
Percent.
99%.
Hii ni block. Hata hiyo ingine wanajua tu.
99%.
Vile tulifanya nini nomination ya nini.
Juu
Hiyo si tulipata yote tu. Hata hii ndio zaidi. Juu barabara iko sawa, kila kitu iko sawa.
hakukosagi mwendo wazimu.
Nimesikia mmeletewa meli kubwa sana ya
Hatutaki meli, sisi meli tupeleke wapi?
Meli wacha hiyo ikae huko, inaenda wapi?
Sasa hii barabara ni meli mtaweka hapa.
Na iko Olopolosat. Iko Olopolosat iko pale.
Meli itatoka wapi?
Ndugu yangu Hiyo kitu inafaa iende
na wachapeleka.
Na kule ni samaki, hatutaki meli.
muda mrefu na samaki mingi, lakini kutekeza kitu kama hiyo. Hiyo hata kama ni serikali sasa hiyo ni aje?
Nasikia mmepewa kazi karibu 20,000 hapa.
Hatutaki.
Wapi?
Huko.
Nani amepata?
Ah, hiyo ni sawa, wakilete kazi tunafanyaga tu, lakini ukweli itajitokeza.
Hatungekuwa hapa. Tunalimaka, huwa tunalima. Tunategemea mikono yetu.
Hii itakuwa kama Kipipiri wakati wa Moi.
Ah, hiyo ni mara mbili sasa.
Sasa hii sasa ndio itakuwa sasa original.
Hii ni wale wacha sisi sasa ndio original.
Ile ilikuwa shadow. Sasa hii ndio original.
Original.
Sasa hii ndio original.
Wakati hiyo mimi nilikuwa kama Gen Z, lakini nilikuwa juu kidogo. Na saa hii mimi ndio mzee ili anajua yale iliendelea.
Na saa hii?
Hiyo ni aje?
Alikuwa kijana na mimi nilikuwa natoshana hivi. Sasa sisi ndio tuko.
Alafu
Kwa hivyo itakuwa moto.
Ya kuotea mbali.
oh, isipokuwa namna hiyo, wewe uliza mimi swali baada ya sijui ya wote, lakini kwa roho na Mwenyezi Mungu anajua yale imetendeka.
Ngojea hiyo tarehe 18.
Wataona moto.
Oh, my friend.
Sisi maisha ya kudanganywa.
Kweli wa mambo.
Alisema ati wajinga waliisha Kenya. Sasa ndio atajua wajinga waliisha Kenya.
Wali.
Si alikuwa anatuambia ati wajinga waliisha Kenya, ndio aliambia Uhuru. Sasa sisi ndio atajua sasa wajinga waliisha Kenya.
Kabisa. Wale ni wale wale tu.
Wajinga sasa waliisha.
Wale wale tu.
Wakipipiri.
Na hii pesa mnapewa?
Hatutaki pesa.
Ai, pesa tunapewa aje?
Pesa huwa tunalima na mikono yetu.
Hii ni mali yetu.
Sisi ni wakulima.
Hii ati tunapewa mali yetu.
Angalia uone.
Kwani ilikuwa wapi kabla hakujafanyika hivi?
Sisi ni wakulima.
Hii sasa wamelete ni ile ingefanyiwa kazi. Sasa wacha ifanye hiyo kazi inafanya.
Ingefanyiwa kitambo kabla Kiaraho wage wangekuwa wamefanya hii maneno. Sasa hii wanatuvia ati mahelikopta wanatutembea na mahelikopta huku.
Ah, hiyo iwezekani ndugu yangu.
Sasa hiyo
Kwa hivyo huku ni Kipipiri, mtashinda Kipipiri.
Mara mbili, mara tatu, mara nne, hata iwezi kuhesabiwa.
sasa hii tutapiga Kipipiri double.
Oh, wewe utasikia kila pahali.
Kama Ungotho siku zote.
Bas, na ndo hali ya ground, ndo namna vitu vilivyo, mtazamaji wangu. So DCP, nikimalizia naweza nikasema walipata candidate. I don't know kama walipata candidate mzuri or wao ndo wameamua kutumia hiyo tactic ndo ionekane kabisa huyu ndo candidate na ndo aina ya siasa ambayo tunataka, kwamba mtu anajitokeza tu, hana uwezo nini, watu wanaweza wakamchangia hata shilingi 10, shilingi 5 na mwisho wa siku mambo yakaenda vizuri. So mimi naamini anachokifanya huyu candidate wa DCP ni kitu kizuri sana na ni gesture nzuri, ni sign nzuri sana ambayo mimi naweza nikatamani hata kuona kwenye constituencies zingine kama tukienda uchaguzi. Na watu hawa wanajitokeza tu, sio lazima uwe na fedha ndo mtu akuelewe au kusikiliza una nini na mambo kama hayo. Hapana. Inafika muda mnataka mchapakazi, mtu ambaye anaweza kufanya kazi na vizuri. And a very big shout out kwa United Opposition kwa kusupport, au opposition kwa ujumla, kusupport DCP pale Olkalou. Na nimeona tarehe sijui ngapi ile watakuwa wanafanya rally huko Linda Mwananchi. Yes, so tunasubiri kuona mambo yataendaje. So wamepata support kubwa sana DCP and mambo yakienda vizuri, huyu anaweza akawa mbunge wa kwanza kabisa kutoka DCP kupata nafasi. So wacha tusubiri tuone mambo yatakuwaje. Hii ndio video yake, kwa wale ambao hawamjui mnaweza mkamuona hapa, alafu ndo tumalizie.
Hey, hey! Hey, hey! Hey, hey! Nĩ inyuĩ, nĩ inyuĩ, Nyandundo nĩ inyuĩ, mũkĩte ũũ, ũyũ nĩ wendo, ũyũ nĩ wendo mũtheri, Ngai amũrathime. He, he, he. Gwetwo ũguo nĩ ngũkĩigua muma mũgwĩtĩtwo tũkurubu na hau thĩinĩ ngũkĩtwo muma na handũ na handũ na ũguo. Ũguo, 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 ũguo. Mwĩna kanyamũ, mwĩna kanyamũ. Nĩ mũkũngaĩra kahoteri gaka onaniĩ? Nĩ mũkũngaĩra kanini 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 ũguo? Nyona cia kũrĩkia wiki. Kahora ũguo. Aya, ona njamba ya ngũtha igana rĩndĩ. Thank you, thank you. Mwathani agocwo. Ngeithio ũguo. Thank you, thank you. Cija ciĩna. Hey, hey. Hey, hey. Wa, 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 wa. Rĩu ndaigania rĩu ndikera andũ mũtikongerere icio nĩ njega. Nĩ ndarũma icio cia Kasongo. Kwani iko nini? Kwani iko nini? Na ici nĩ citũ. No tũtigũtukania na iria twethaga. Rĩu harĩa ngũgera harĩa ũguo gwa kĩongo njĩtie cai ngũthe thubu na ndĩe mandathi matatũ. Ai, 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 ai. Hey, hey. Kĩamo, ke ndĩmũrie, ke ndĩmũrie, kĩamũkũhetwo cigana mani? He, he, mau. Rĩu gĩkaria gũkĩte gũkario. Nĩ mwakaria wega. Ai, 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 ai. We, na ndikorio haha ngĩinũka ma, we, mũtikanjũrie ngĩinũka. Ai, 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 ai. He, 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 he. Ĩno njeci ĩno rĩ. He, he, he. Ai, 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 ai. Ai, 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 ai. He, he, he. Ai, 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 ai. Oi, he. He, he. He, he. He, he. Ndauka igoriga. He, he, he. Ũyũ nĩ wendo. Ah, he. We, we. Ai, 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 ai. Hey, hey. Ai, ai, ai. Ai, ai, ai,
Wewe. Eh, ũyũ nĩ wendo. Ay, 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 ay. Eh, eh. Yo, thank you, thank you, thank you. Ndiĩ ndaigania mbia no rĩu nĩ ndaigania. Ay, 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 thank you, thank you, thank you mũno. Ay, ay, ay. Nĩ ũguo, nĩ ũguo, rĩu no rute ĩno.
Alright, asanteni sana. May God bless you. Asanteni ndugu zangu ambao waga tuna kwa pamoja hapa kwenye ulimwengu wa siasa. Updates nitawapa kuhusu mama Emma siku ya kupumzishwa, nitawaambia sehemu ambapo tumefika pia nitahakikisha kabisa nawaletea hapa update, and mimi naamini everything is gonna be alright. Tukutane kwenye video ambayo inafuata. Bye bye.